Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Oktoba mosi mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumapili ya leo: chuo cha diplomasia sasa kuitwa Dr. Salim, Rais Samia amwagia sifa, Jaji Joseph Warioba, Balozi Christopher Liundi, Balozi Amina Ali, January Makamba, wote waeleza sifa za Dr. Salim. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wanasiasa wasema ni Mtanzania kweli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa acharuka miradi kutokamilika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Boeing Max X9 kuwasili Oktoba 3, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mtanzania asimikwa ukardinali Vatican, habari katika ukurasa wa 3. Serikali kudhibiti biashara ya madini yasiyosafishwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ajali za ua watano imo ya treni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni funzo la Salim kwa viongozi. Rais Samia azindua tovuti ya Dr. Salim Ahmed Salim, akiwataka viongozi kuishi katika mambo manne aliyoacha katika utumishi wa umma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika kinachowasibu wazee kugeuka ombaomba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rugambwa sasa rasmi ukardinali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. EWURA yafungia vituo viwili vya mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika haya ndiyo maisha ya dereva Aisha, umewahi kusafiri na lori kwa safari ya masaa marefu, tena dereva akiwa mwanamke. Septemba 10 nilibahatika kuwa abiria wake Aisha Ramadhani wa kampuni ya Lake Oil kutoka Dar es Salaam hadi Shinyanga. Habari katika ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka viongozi kuiga mfano wa Dr. Salim, Warioba afichua alivyobezwa baada ya Nyerere kumteua, lakini habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Madereva bodaboda wagoma kumzika mwenzao kisa rambirambi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Papa Francis amsimika rasmi Rugambwa kuwa kardinali, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. EWURA yafungia vituo tuhuma za kuficha mafuta, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ajali ya treni na gari la magereza yaua ya jeruhi, Chadema yaibua hoja uboreshaji daftari la wapiga kura, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika nizamu ya Simba Singida Fountain Gate, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni heshima kubwa kwa Dr. Salim, ni namna alivyotumikia taifa. Rais Samia aongoza wanazuoni viongozi wastaafu kuhifadhi taarifa zake kidijitali. Habari katika ukurasa wa 2. Joseph Warioba, Dr. Salim ni mfano wa kuigwa katika upambanaji, utetezi wa unyonge, uadilifu na ni mpambanaji kweli, muwazi na mtetezi wa kweli wa bara la Afrika. Haya ni maneno ya Joakim Chesano. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mzalendo pia limeandika Majaliwa Biteko mwendo wa kazi.
Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Kamati kuu CCM kukutana leo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili ikisema Chama cha Mapinduzi CCM leo kinafanya kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Itikadi na Uenezi Sophia Mjema. Kikao hicho kimetanguliwa na kile cha sekretariat ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichoketi jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Afya, gazeti Mzalendo limeandika dalili za mtoto kugeuka tumboni mwa mama mjamzito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika mabasi kusafiri saa 24 gumzo, zikiwa ni siku mbili baada ya serikali kuruhusu mabasi ya abiria kufanya usafirishaji kwa saa 24, chama cha wamiliki wa mabasi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Abdullah akoshwa, mwelekeo mzuri ukuaje sekta ya madini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Tovuti ya www.salimahmedsalim.com ni kwa umma bila malipo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele na nyie njooni. Mzize aipeleka Yanga makundi, yafuta gundu la miaka 25 iliyopita. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 1 Elmerek 0. Show ya heshima, Simba ya saka rekodi, maokoto kocha tamba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Simba Sports Club vs Power Dynamo, mchezo utapigwa leo saa 10 kamili jioni jijini Dar es Salaam, uwanja wa Azam Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika Singida kazi moja tu, marefa wanakosea au kusudi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika shirikisho leo Jumapili ni Future FC vs Singida Big Stars, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni Cairo, Misri. Lakini pia gazeti hili linayo matokeo ya EPL: Crystal Palace 1 Manchester United 0, Arsenal 4 Bournemouth 0, Wolves 2 Man City 1, Tottenham 2 Liverpool 1. Hayo ni matokeo ya EPL mechi zilizopigwa hapo jana. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiwa michezo na burudani, pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tutazame habari za michezo kwenye magazeti ya habari, na mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo limeandika Yanga yafuzu makundi Afrika, Simba waahidi raha zaidi Afrika, TPBRC kutatua mzozo wa Mwakinyo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi Marekani wamkamata muuaji wa Tupac. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika KMC yapanda nafasi 5 ligi kuu. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.